Refa anaongea Kiarabu shehe, utamwambiaje?
Mm. Nini unamwambia?
Unamwambia nini wewe unaongea Kimakonde au unaongea Kiswahili?
Mm. Mm.
Yule haelewi, alafu yule ataka linki yake ipande.
Mm.
Sio kina Kayoko hao.
Mm.
Na walikuwa wanajua kinachowakuta. Tena Mungu awasaidie, jana sisi hatukuamka vizuri. Ndio maana kama mimi natoka Kimanzichana, najua kabisa naenda kumfunga Simba, lakini Azamu hawezi kuniambia nitoke Kimanzichana naenda kumfunga, naenda kucheza.
Mm. Na la kufunga. Mm. E bana, kumekuwa na marefa kutoka Misri katika dabi ya Kariakoo.
Yeah. Ndio.
Hii unaichukuliaje? Ni kitu gani kilifanya mpaka ni ninyi Yanga ama ni Simba wamlioshinikiza kwamba kuwe na refa kutoka ughaibuni, kutoka nje?
Yaani hiyo tulikuwa tunaiomba sana sisi mashabiki na viongozi wa Yanga. Muda mwingi sana tulikuwa tunaomba dabi yetu ichezeshwe na marefali kutoka nje.
Mhm. Mm. Mm.
Yaani miaka yote tulikuwa tunaomba. Kwa hiyo haja yetu, tunaweza kusema sisi haja yetu imesikilizwa.
Mm.
Yaani ukiwa mechi kibao tulikuwa tunaomba marefali watoke nje, hao hawawezi kuchezesha dabi hao.
Mm. Mm.
Lakini tunashukuru limetimia. Na wale ndio waliokimbia Simba kwamba hawa marefali hawa hawajui kwanza Kiswahili.
Mhm. Mm. Mm.
Wewe unafikiri mechi ingekuwa kama ya Kayoko hii ndio yuko pale kati, si vurugu jana.
Eh.
Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sisi tumefurahi sana. Na kilichowasaidia jana ni hicho ndicho kiwasaidia jana Simba tuwafunge magoli machache.
Mm. Mhm.
Bila hivyo alikuwa anakula mkono.
Wewe unazungumziaje hasa swala hili la marefa kutoka nje wakati hapa tuna marefa wetu? Nini kifanyike kwa marefa wa Tanzania? Kwa sababu tunahitaji ligi yetu ikue bwana. Kwa sababu wale marefa wanachezesha katika ligi ya Misri.
Namba.
Namba moja, ligi namba moja ile Afrika.
Ndio.
Sasa nini kifanyike hapa Tanzania?
Ni unani marefali wa kwetu wapende sana kazi yao, wasipende timu.
Mm.
Yaani wapende. Alafu kitu kingine kinachoangusha marefali wa kwetu, wana mahaba na rushwa sana zinawaangusha.
Mm.
Wana mapenzi sana hivi vilabu ya Simba na Yanga.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa wangeweka pembeni. Ukimfano ukimwangalia Ndalagije yule anaenda mbali sana.
Mm.
Angalia tupate wale 10.
Mhm.
Alikuwepo Lisasia hapa, Lisasia alikuwa mzuri, si kapotelea wapi? Naye kaingia kwenye mitego ya ajabu kabisa.
Mhm.
Sasa hivi tunamtegemea Ndalagije yule ndio, na kwa sababu hata jana angechezesha, unaambiwa kwamba alienda kwenye semina huko ya mafunzo huko Misri.
Yeah. Mm. Mm.
Ina maana yeye ndiye ana uwezo wa kuchezesha mechi kubwa zote, Yanga na Simba, Yanga na Azam, Simba na Azam peke yake ukiangalia.
Mm.
Na akichezesha yule jamaa
Mm. Kidogo mechi inatulia.
kwanza hakuna anayelalamika.
Kabla ya dabi ya Kariakoo kuchezeka siku ya jana, kumekuwa na vuta ni kuvute, ambapo Yanga walianza kusema kwamba hawachezi. Hii ni baada ya lililotokea kule nyuma, sio? Sasa tarehe 15 ilikuwa siku ya dabi imepangwa, nikasema mchezi, na kweli hamkucheza. Baada hapo rais akasuluhisha. Nini mlikuwa mnakidai hasa mpaka mkasema hamchezi
Pointi zetu tatu, kwa nini mechi iahirishwe tarehe 8?
ile tarehe 8? Mhm.
Pointi zetu tatu kwa nazidai. Dai letu la kwanza lilikuwa wale viongozi walioahirisha mechi wote wafukuzwe, bodi ile yote ya ligi ile ivunjwe, na kwa kweli wametusikiliza, mama kashauri, tumesikilizana, basi tumeamua tu kufuata tarehe iliyopangwa tarehe 25 na tumecheza.
Mm. Ya ligi. Mm. Mhm. Mm. 25. Lakini mashabiki wa Simba na ikiwemo wale wanaitwa wazee wa kapu la magoli wa Simba waliweka nadhiri kabisa kwamba hawatacheza. Kwamba na wao walikuwa wanasema kwamba ikiwezekana kwamba isichezwe, kama mechi zote zimechezwa siku ya majuzi hapa, mechi za mwisho zilichezwa, kama mechi za mwisho zimechezwa basi na hiyo ya tarehe 25 isiwepo, yani ligi imefungwa imeisha. Wao wakahesabu kwamba imeisha. Yani wao walichukuliaje hili? Lakini mambo yakawekwa sawa, viongozi wa Simba wakakubali kucheza. Mm.
Simba alikuwa anataka kwanza kutupotezea mapato.
Mm.
Lengo kusema tuchezi watu wasije uwanjani.
Mm. Mm.
Lakini wakati tarehe 15 anasema anacheza, alikuwa anahamasisha mpaka na huyu msemaji wao anasema kwamba bodi ya ligi watangaze viingilio.
Mm. Mm.
Bodi ya ligi watangaze viingilio na mashabiki jaeni uwanjani tukampige Yanga na tuchukue kombe letu tarehe 15.
Mm. Tarehe 15.
Lakini baada ya mechi kusogezwa mbele tena hao hawatoi tamko, wakakaa kimya.
Mm. Mm.
Na walikuwa wanajua kinachowakuta. Tena Mungu awasaidie, jana sisi hatukuamka vizuri.
Mm.
Tulikuwa tunaweka goli 5.
Mm. Ilikuwa hamsa.
Yaani ilikuwa inaingia mkono baba. Ile ilikuwa inakuja mkono kabisa wa nyani, ile kono la nyani ile ilikuwa nawaweka. Bahati tu ilikuwa kwao. Yaani kwa kwetu sisi jana tumekosa magoli, umeona. Yaani wao tunataka tuwafunge goli 5.
Ni magoli 5 jana ilikuwa.
Kabisa.
Bana ni ulivyosema magoli matano amenikumbusha kwamba ni mechi ya tano mfululizo hii ambayo Yanga wamekuwa wakidominate hii dabi ya Kariakoo, Na watu wamesema kwamba pengine huenda dabi hii ya sasa hivi haina mvuto na dabi ya Yanga na Azam pengine ndio bora zaidi.
Ndio. Ndio.
Wewe unaionaje hii?
Dabi namba 1 sasa hivi inakuwa Yanga na Azam. Simba atakuwa na dabi yake na Singida.
Na Singida.
Kazi yake. Yaani sisi tunagawana. Yeye ataenda kwa Singida kucheza dabi na Yanga atacheza na Azam dabi. Ndio dabi ile sasa hivi yenye mvuto sasa hivi.
Yenye mvuto.
Na ndio huwezi kwenda na matokeo mfukoni ukienda kucheza na Azam. Sio Simba. Simba wanajua kabisa.
Wanaelewa.
Wanajua kabisa Simba anaenda kufa. Yaani ukicheza na Simba ndio maana kama mimi natoka Kimanzichana, najua kabisa naenda kumfunga Simba. Lakini Azam hawezi kuniambia nitoke Kimanzichana naenda kumfunga, naenda kucheza.
Na la kufunga.
Wewe angalia. Wale Singida ndio sasa hivi ndio watani wa jadi na Simba. Sisi Yanga watani wa jadi wetu Azam.
Azam.
Na wewe mwenyewe muziki wa Azam unauona shehe.
Yeah, wako vizuri.
Wako vizuri sana.
Yeah, kwa nini Simba na Singida alafu Azamu na Yanga?
Au
Na hapo kuna vitu huwa vinasemwa katika hizi timu kwamba majirani zenu bwana Singida, kwa nini mmewapa majirani zenu wale ndugu zenu?
Uliona mechi ya nusu finali?
Niliona.
Uliona? Sasa pale unasemaje? Ule mpinzani wake wa Singida na Simba. Jasho na damu ile.
Alikuwa jasho na damu kweli kweli.
Na uliona mechi ya Yanga na Azam? Ya mwisho damu damu damu.
Niliona ilikuwa kali.
Watu wanawafunga una uhakika kama umewafunga.
Lakini mbona
Wale ndio walikuwa Simba ya zamani, kama ile Azam ndio ilikuwa Simba ya zamani.
nilikuwa
Sasa hivi ni Azam ndio timu yetu. Toka mimi ni yaani toka Azam anaanza kuja, nikwambia huyu atakuja kuwa mpinzani wetu mkubwa kwenye ligi kuu.
Yeah. Yeah.
Wala sio Singida wala sio Simba.
Sio Singida, sio Simba.
Hapana.
Lakini mkawatazama kama Azam ndio watakuja kuwa rival ama washindani wakubwa.
Ndio anakuja kutu challenge. Atu challenge. Wala shida tu kujishikilia pale juu. Yaani tuitamani sana kila msimu tunakuwa sisi wa kwanza Singida, Simba nani Azam anakuwa wa pili. Tunatamani kila siku akae bana namba 2. Lakini tu basi kuna mistake anafanyaga si huko nyuma. Unakuta anajidondokea nafasi ya tatu, nafasi ya nne. Lakini nafasi yake Azam kabisa ni ya pili. Ya ana timu nzuri. Yaani ukimweka na Simba, uza nyumba yako nenda kaweke, Simba anakufa.
Yeah. Yeah. Okay.
Lakini mechi ya Yanga na Azam ni 50 kwa 50. Kwa ndio maana tumesema dabi sasa hivi haipo. Sasa hivi tumebaki watani. Dabi sasa hivi ni ya Mzizima.
Mzizima. Kuna Dube, kuna Mzize.
Ndio. Ndio. Striker katikati kabisa pale ni Dube tunayemtegemea.
Hapo kwani Mzize anatokea pembeni lakini anachezaga
Mzize anatokea pembeni. Alafu bado mdogo, hatuwezi kumtegemea 100%. Ile bado anakuwa, na ukiangalia max yake anazidi kupanda. Sasa hivi ana goli 14. Msimu huu kamaliza akiwa na goli 14, karibia assist 5 si 4. Kwa hiyo tunamtegemea miaka hata miwili ijayo aendelee kufanya vile, msimu hata ujao afikisha hata goli 20 au 18 tunampika. Kwa hiyo ili tumpike hiyo nataka tupate striker ambaye anatuvusha.
Wakati mnampika kuna timu kubwa za Afrika zinamtaka Mzize ikiwemo Wydad Casablanca waliweka dau mezani kwa Yanga na kumtaka Mzize. Hii mnaonaje? Nyie mnampika lakini wenzenu wanamtazama kama tegemeo.
Waje wachukue. Sisi hatukatai. Sasa hivi unajua mpira ni biashara. Mzigo wa Aziz Ki aliingiza mwingi na Mayele aliingiza mzigo mwingi. Kwa hiyo waje wachukue. Lakini sisi kwa striker lazima tutafute striker. Ndio maana tunanusa nusa kule Singida, tunanusa nusa kule Azam.
Nasikia kuna mchezaji wenu pale Singida.
Hakuna mchezaji wetu tunanusa, tunamtaka. Bado hatujamchukua.
Bado.
Hatujamchukua. Ila tunanusa nusa. Tukiona anatufaa, anakuja viongozi akimpenda yule, kuna mchezaji yuko Singida, nani Azamu pale naye ananusa nusa kuja Yanga fresh.
Mzize na Dube wewe unampa nani?
Kwenye
Yaani Mzize na Dube hapa tumewaweka mezani kwamba wewe uchague moja striker kuondoka nayo. Unaondoka na nani?
Dube mtu. Dube mtu.
Kweli eh?
Dube mtu. Yaani mtoto anajua kwa sababu anacheza na mtu. Kwanza Dube magoli ya shida ndio anafunga. Magoli ya laini hayafungi. Hata ukimpa penalti Dube afungi.
Okay.
Mpe yale magoli amelipa goli mgongo afu anakufunga.
Hilo limekaa. Nitajie kikosi chako bora cha msimu huu hapa uliopita ambao nyie mmechukua ubingwa. Nitajie kikosi chako unaona hiki ni kikosi changu bora, nitajie kuanzia kipa mpaka striker pale namba 9.
Yaani ukitoa kosa walilocheza jana, yaani kile kilichocheza jana. Labda uniongezee nani uniongezee tu pale juu Dube tu.
Sasa wewe unitajie sasa, unipangie kikosi cha Yanga kwamba bwana hiki ndio kikosi changu bora bwana, taja kuanzia goalkeeper Mpaka mchezaji wa mwisho wa 11.
Nikupangie cha Yanga. Yeah. Naondoka na Diarra.
Diarra unaondoka naye.
Pale pembeni naondoka kulia, naondoka na yule mtoto aliyeumia yule.
Mtoto nani yule, kumwita nani?
Huyu beki Yao Kouassi Attohoula.
Yao Kouassi Attohoula, unaingia kulia kule.
Sana.
Beki ya kulia kule, beki tatu.
Nampenda sana.
Twende tatu, I mean tatu, mbili ndo Yao Attohoula Kwasi.
Yao Attohoula.
Twende namba 3.
Namba 3 ni kama kawaida yule aliyopo nani yule Mkongomani.